Hadi Senegal ifikie hatua unajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, Simba wa Teranga, manake kuna mchakato mkubwa sana umefanyika wa kujiridhisha, si ndio, kuhusu ubora wako wewe kwa wakati uliopita, wakati uliopo, lakini pia wanapaswa kuwa na rekodi zako za nyuma katika makuzi ya njia sahihi, yani umecheza wapi, timu gani na ulikuwa ukifanya kitu gani, si ndio?
Ya kabisa. Yep.
Sasa Pape Ousmane Sakho wapi huyu ametokea? Ukiangalia Sakho amecheza soka Ufaransa katika madaraja ya chini, si ndio? Na huko ndiko ambako alikulia. Amerudi Senegal ambako alilelewa na Diambars. Hiki ni kituo kikubwa sana Afrika nje ya ASEC Mimosas kwa sababu kinaaminika kwa namna makubwa zaidi ya kuibua, kulea na kuendeleza ile talanta ya wachezaji. Kwa sasa anacheza kwenye ligi ya NBC hapa Tanzania. Na sio tu kwamba anacheza kwenye ligi ya NBC, lakini anacheza kwenye club kubwa pia hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu hii ni ligi ya NBC ambayo inashika nambari 4 kwenye ubora wa Tanzania, si ndio, wa Afrika, katika ligi za Afrika. Lakini pia ukiwatizama Simba Sports Club kwenye ranks wako nafasi ya 9 kwenye zile timu bora pia barani Afrika. Maana yake ukiangalia hapa Kimwaga ni kama ni njia nyingine hii ya ligi kuaminika, na hata ubora pia wa Sakho mwenyewe unaonekana kuwa mkubwa zaidi. Inawezekana ikawa ni story ya kushtusha sana hii kujumuisha kwa Pape Ousmane Sakho katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Ziliwahi kuzuka kama tetesi, lakini mwisho wa siku imekuwa kweli. Kwako inaongea nini hii kwa Sakho? Tunapaswa kumpongeza kitendo cha yeye kuitwa tu kwenye kikosi ambacho kinajiandaa kupambana kutafuta nafasi ya kufuzu kwenye fainali za AFCON, ama tusubiri kuona mwendelezo wake namna gani ambavyo utakuwa?
Ya, kama jinsi ambavyo umesema, yani kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal, timu ambayo ina wachezaji wengi kutoka bara la Ulaya na katika ligi tofauti tofauti, EPL, Italia, Bundesliga au Faransa, na wenye majina na ni first 11 pia katika ligi ambazo wanatoka, ni kitu ambacho kina mchakato mkubwa sana. Binafsi mimi nilikuwa naona Pape Ousmane Sakho mara ya kwanza kabisa, nilikuwa natarajia na mimi nasema nategemea kuona Pape Ousmane Sakho angeitwa kwenye timu ya taifa ambayo itakwenda kupambana World Cup. Kwa maana gani? Ni mchezaji ambaye alionyesha mambo makubwa pia katika mashindano ya mini club bingwa msimu uliopita. Mchezaji ambaye alifunga lile ilikuwa ni goli bora, I mean, akichukua tuzo ya mchezaji ambaye alifunga goli bora katika mashindano hayo. Tuzo ambayo unaichukua pembeni umekaa na mwalimu wa timu ya taifa ya Senegal, Bwana Cisse mwenyewe. Uko na Sadio Mane, mmoja kati ya makapteni wakubwa kabisa katika timu ya taifa ya Senegal. Wote wanakupongeza. Nikana tegemea pengine kuona ni mchezaji ambaye paka hapo Senegal huenda akawa anamtazama katika jicho jingine la tatu kabisa kwamba yes, kuna kitu ambacho anaweza kionyesha pia katika timu ya taifa kama angemuita katika timu ya taifa kwa kuelekea katika mashindano ya kombe la dunia kama jinsi ambavyo tumeona Senegal toka mapema sana. Lakini ikawa ni tofauti. Hii sasa hivi kuja kuni surprise, lakini sio sana, kwa sababu katika kitu ambacho nimekizungumza hapo ni moja kwa moja kina narrate kwamba pengine timu ya taifa ya Senegal wametazama kwamba ni wapi ambapo kuna mtu mwingine ambaye amejificha, ni kama nuru hivi, kwa sababu unajua Sakho, licha kuwa tunamzungumzia kuna vitu ambavyo huwa hanavyo kama mapungufu, lakini kwa tukio zima ambalo lilifanyika katika msimu uliopita katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akifunga goli bora katika mashindano hayo, means ni kwamba ni kama mtu ambaye timu ya taifa ya Senegal imempa njia ya kwenda katika nchi ya ahadi, kwa maana wapi ambapo kwenda, na ni moja kati ya kitu ambacho sio kibaya, ni kizuri sana.
Imempa njia. Nyuma ya Pape Ousmane Sakho kuna kampuni ambayo inasimama katika kumsimamia, ambayo inatajwa kuheshimika sana kule nchini Senegal. Hii ni agency ambayo ukitizama inahusishwa pia kusimamiwa au kuwa chini ya mtoto wa rais wa nchi ya Senegal. Wakati msimu uliopita ukiwa unaendelea, Pape Ousmane Sakho alifanya mambo yake kwenye michuano ya CAF, si ndio? Alijadiliwa sana katika vituo mbalimbali ambavyo alijadiliwa ni pamoja na kituo cha Kano Sports. Ni miongoni mwa vituo vikubwa sana duniani. Hii haikuwa kwa bahati mbaya, inawezekana ulikuwa ni mpango mmoja ambao ni kama ulikuwa unatengenezwa kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo.
Sakho alichukua tuzo ya goli bora katika michuano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na ile tunaamini imempa daraja pia la kumsogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na amepata nafasi kubwa zaidi ya kutambulika na hata kukutana na nahodha wa taifa lake kwa maana ya Sadio Mane, lakini pia amekutana na mwalimu Aliou Cisse ambaye nadhani inawezekana ilikuwa ni shauku yake kubwa zaidi. Baada ya tuzo minong'ono ilikuwa mingi sana. Nakumbuka Simba wakatajwa kwamba huenda wakamuuza, si ndio au ataitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, na tuliwahi kuripoti pia hapa, tuliwahi kupiga story na mwandishi mmoja kutoka Senegal akazungumza hizo story, akazungumza kwamba ni swala la muda tu kwa Pape kujumuishwa, sawa lakini watu wakasema inawezekana angeitwa kwenye kikosi cha awali kuelekea kwenye kufuzu fainali za kombe la dunia. Lakini ilizimwa hii baada ya yeye kutokuwa miongoni mwa majina ambayo yangeweza kuorodheshwa. Na hata kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia, kwenye eneo la ushambulizi kwa timu ya taifa ya Senegal walikuwepo watu kweli kweli kimwaga.
Hatari.
Alikuwepo Boulaye Dia anayecheza kwenye klabu ya Salernitana pale nchini Italy, Bamba Dieng Olympique Marseille ya Ufaransa, Ismaila Sarr Watford ya nchini England, Iliman Ndiaye Sheffield United ya Uingereza, Famara Diédhiou Alanyaspor ya Uturuki, Nicolas Jackson Villarreal manyambizi hawa kutokea pale nchini Uhispania. Ukisikia haya majina ni inakueleza tu kwamba kwa nini Pape Ousmane Sakho hakuwepo au hakupaswa kuorodheshwa katika kikosi hicho. Kwa sababu mataifa ambao wanacheza hao wachezaji ni mataifa ya daraja la football wa kiwango cha juu zaidi. Wametuzidi kila kitu sisi.
Yep.
Sawa Kila kitu. Sidhani kama tunapaswa kujilinganisha nao. Lakini taarifa ambazo zinazungumzwa kule nchini Senegal ni kwamba ukaribu mkubwa sana baina ya watu ambao wanamsimamia Sakho na kocha Aliou Cisse inaonekana kuwa ni moja kati ya sababu ambayo imesababisha Pape mwisho wa siku kuweza kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal ambacho kinajiandaa na kufuzu fainali za AFCON pale nchini Ivory Coast. Lakini muda mwingine pia mchezaji anahitaji usimamizi mzuri ili kuweza kufikia malengo yake, na si kiwango tu namba au utafiti ama zile ripoti ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kufikia nchi ya ahadi. Timu ya taifa ya Senegal kuna wachezaji wengi sana ambao wako barani Ulaya ambao hadi hivi sasa wanakichafua tu kwenye timu nyingi, lakini hawajapata nafasi ya kuorodheshwa na mwalimu Aliou Cisse kama sehemu ya kikosi kwa ajili ya kufuzu fainali za AFCON. Miongoni mwa wachezaji hao nilimtaja Nicolas Jackson kutokea Manyambizi, Villarreal ya pale nchini Uhispania. Famara Diédhiou kutokea Granada ya Spain pia. Hao unajua walikuwepo pia kule Qatar kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa sasa hawajaitwa. Lakini kuna Mbaye Diagne huyu kutokea Fatih Karagümrük ya kule nchini Uturuki. Kuna Badou Ndiaye kutokea Adana ya Uturuki. So unaelewa Aliou Badji Amier ya Ufaransa. Mamadou Fall Kasimpasa ya Uturuki. Hii ni fahari kubwa sana kwa Sakho, kwake yeye binafsi kwa maana ya kujumuishwa, lakini pia ukiachana na kwamba inawezekana akaenda akafanya makubwa zaidi, lakini kitendo cha yeye kujumuishwa tu kinaweza kikampa nafasi pia ya kwenda kujifunza mambo mengi. Wanasema kaa karibu na uwaridi unaweza ukanukia, maanake akajifunza pia vitu vingi zaidi, namna ambavyo exposure hao wachezaji waliokuwa nayo kubwa zaidi na mambo mengine ambayo inaweza kaja kumsaidia kwenye timu yake hata maisha yake yajayo ya soka, ukiachana na sehemu ambayo anatumikia hivi sasa, kwa maana ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba.